Vile vile ni mtiania wa nafasi ya ubunge ndani ya Chadema. Sasa tumewaiteni leo kujibu zile propaganda ambazo zinaendelea kwenye mtandao. Kwanza kuna klipu inaonekana inasambaa kwa kasi kwenye mtandao, lakini inaonekana kuna klipu nyingine viongozi wa kanda, mkoa wakijibu kwa propaganda. Sasa siku zote uongo ukiwa unasambaa, usipoujibu utaonekana kuwa kweli. Lakini naamini mmeanza kufanya mazungumzo na wenzangu, wameshazungumza kwa kirefu na wamejibu mengi. Mimi niseme machache tu ambaye nimeona wenzangu hawajagusia. La kwanza ni swala la katibu wetu wa kanda ndugu Amani Golugwa, ambaye wengi mnamfahamu na mnajua anafanya shughuli mbili. Ana shughuli ya ukatibu wa chama kanda kaskazini, lakini vile vile ni mchungaji msaidizi huko kanisani kwao wanakoabudu. Sasa kwenye klipu ambaye alikuwa anazungumza kwenye mkutano wa Golden Rose wa uchaguzi wa mkoa uliofanyika tarehe 13 mwezi wa 11 2024, huyu msaidizi wa mchungaji, na watu wengine wanajua ni mchungaji, alifikia pahala kuongea maneno ya ovyo kwamba chama hiki tunaongoza kuna walevi, kuna machoko na vitu vingine kama hivyo. Huyu ni mtu ambaye anakaa madhabahuni. Sasa labda niwaambie tu waandishi wa habari, ifahamike na iwe wazi kwamba Boniface, mimi sipambani na Chadema Arusha mjini. Mimi napambana na watu wachache wasiozidi watatu wanaotaka kufanya hiki chama ni mali yao. Ifahamike hivyo. Chadema tumeijenga kwa jasho kuanzia mwaka 2009, kabla hata huyu Lema ambaye anabwabwaja kwenye mitandao hajaja Chadema akiwa TLP. Kwa hiyo ifahamike wazi kwamba mimi napambana na watu wanaotaka kukiua Chadema Arusha mjini. Sasa kuna watu wanaamini Lema ni Chadema. Lema sio Chadema. Lema ni mtu kama watu wengine. Kama mliokuwa mnaamini Msigwa ndio Chadema Iringa, leo Msigwa yuko CCM. Kwa hiyo msishangae hata Lema haya mateke anayerusha ni kwa ajili ya hivi vikao vyake anavyofanya na Msigwa kila siku. Ni kwa ajili ya hivi vikao vyake anavyofanya yeye na Gambo, yeye na Makonda kwenye kanisa moja ambalo liko Kisongo, ambaye katibu wa chama hiki wilaya Francis Chuma ni mhudumu kwenye hilo kanisa. Kama mnakumbuka Lema alivyokuja alimshambulia sana mchungaji wa hilo kanisa, lakini baada ya vikao walivyokaa kwenye ofisi ya hiyo kanisa, ambaye mmoja wa mhudumu hapo ni rafiki yangu, baada ya kikao hicho sijui kumsikia Lema akimzungumzia tena. Sasa haya Lema anayosema kama amekichoka hiki chama na ameona hata shinda tena kanda ya kaskazini wala ubunge, asiharibu Chadema kanda ya kaskazini, asiharibu Chadema Arusha. Arusha niseme tu, mnaweza mkasema kwa nini sasa wewe unazungumza? Ninatimiza wajibu wa mwanachama kwenye katiba. Kwenye katiba kipengele kinachozungumzia wajibu wa mwanachama namba 535 kinasema kuwa tayari kupambana na namna yoyote ya uonevu, ukandamizaji, udhalilishaji na ubaguzi. Alichokuwa anakifanya Godbless Lema ni kudhalilisha, ukandamizaji na ubaguzi kwenye hotuba yake ya ufunguzi iliyofanyika kwenye uchaguzi wa mkoa uliomalizika hivi juzi tarehe 13. Sasa mimi lazima nipambane naye. Nipambane naye nikiponye hiki chama. Chadema Arusha mjini kina historia, kina majeraha, kuna watu wana majeraha. Ndio maana leo tunadili na Lema mlalo mlalo, hatudili na chama. Sasa kuna kitu kidogo anasema Boni, eti Boni mimi ni rafiki wa naibu katibu mkuu. Sasa yani Lema anampangia naibu katibu mkuu asiongee na watu, asizungumze na watu. Lakini pamoja na hayo aliyozungumza vile vile, kwa sababu Lema ni mwongo. Lema ni rafiki yangu kwa kipindi cha muda mrefu sana. Lema ni mtunzi mzuri wa uongo. Yaani Lema akiacha ubunge, akienda kutunga filamu, atapata waangalizi wazuri sana. Lema anajua kuigiza kweli kweli. Na mimi nimekuwa naye kwenye maigizo yake amefanya tokea 2010. Anasema naibu katibu mkuu analala kwangu wapi? Awape ushahidi, asipende kuzungumza vitu ambavyo ni ushahidi. Vitu ninavyovizungumza hapa mimi na ushahidi navyo. Sasa kwa kuwa alimwagiza naibu katibu mkuu, na waandishi wa habari mjue kabisa chama hiki kinaongozwa kwa mujibu wa katiba na kanuni. Lema hana mamlaka ya kumwagiza naibu katibu mkuu. Lema ni mdogo kwa naibu katibu mkuu.
Kwenye vyombo vyenu vya habari amesema nilimwagiza naibu katibu mkuu aende chini akamuondoe Boni. Naibu katibu mkuu sio hamasa, sio Red Brigade wa chama hiki. Maana yake Lema amekosa adabu, na kukosa adabu, hata Biblia inasema mtawala akitaka kuanguka kinywa chake hukosa maarifa. Lema ameona anguko lake. Kama aliweza kutabiri kifo cha Magufuli, kwa nini ashindwe kutabiri kifo chake cha kisiasa? Ameona kifo chake cha kisiasa kwa nafasi ya kanda, akatabiri hata gombea kwa sababu ataanguka. Sasa ameona kifo chake cha ubunge nacho vile vile anataka kutabiri kuleta vurugu na kukigawa chama, kuisema ofisi ya katibu mkuu, kusema vikao vya ndani vya usaili ambao ni kosa. Yani ungelikuwa chama hiki hakiko kwenye movement za uchaguzi, Lema ungelikuta wameshapita na kadi yake muda mrefu sana kwa kosa alilolifanya. Uwezi vikao vya usaili vya ndani vimefanywa na ofisi ya katibu mkuu upeleke kwa waandishi wa habari. Mimi nasema ni teke la mwisho. Ukimchinja ng'ombe wakati roho inatoka, lile teke la mwisho likikushika linakuua kabla ng'ombe hajakata roho. Sasa hawa ambao Lema anawasema na anaoagiza kwenye kata mbalimbali wafukuzwe, ikiwemo kata ya Sekei ameshatoa maagizo wafukuzwe, Murieti ameshatoa maagizo, na sasa hivi ameagiza watu wengine wafukuzwe, kama vile anamfukuza mke wake chumbani. Mimi niseme tu, hao wanachama watulie, wajenge hiki chama. Hiki chama hakuna mtu yeyote mwenye mamlaka ya kumfukuza mtu kama vile unafukuza mbwa fulani. Chama hiki kina miongozo, kina katiba. Yeye ni mwenyekiti wa kanda. Mimi niwaambie ili mjue kwamba kanda kaskazini imepita kwenye maumivu makali kwa kipindi cha miaka 5 baada ya Godbless kuwa mwenyekiti wa kanda. Kama leo anaweza akaitisha kikao cha waandishi wa habari, akatoa maamuzi akasema ni maamuzi ya kanda, labda waandishi wa habari hamjui muundo wa kanda. Lema ni mwenyekiti wa kanda, lakini ili Lema akamilike atoe tamko la kanda, kuna katibu wa kanda, kuna wajumbe wa kamati tendaji ya kanda. Wenye viti wote wa mkoa wa mikoa ya kanda kaskazini ni wajumbe halali wa kanda ya kamati tendaji ya kanda kaskazini. Lakini vile vile makamu mwenyekiti ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya kanda, Yosefa Komba, lazima na yeye awe kwenye kikao, ndio waazimie kwenye kikao cha pamoja, pamoja na wenye viti wa kamati mbalimbali ambazo mwenzangu Mchome alishazitaja, ndio watoke wamtume mwenyekiti, nenda kwenye press kazungumze hili. Sasa Lema anakurupuka, anapigana simu na mke wake, anakuja kwenye vyombo vya habari anasema hili ni agizo la kanda. Haya ni maamuzi ya kanda. Hiki chama sio cha Lema. Na mara nyingi Lema amekuwa akijishika sana na mwenyekiti Mbowe. Niwaambie tu wa Tanzania, Lema siku zote stori zake ni za kutunga. Anatunga story, anawazalisha wanachama, na kama ana mahusiano na viongozi wa CCM, na mkiangalia hata alivyokuwa anahojiwa na Odemba, alisema walishakaa na Makonda wakazungumza kwenye hoteli fulani. Kama ana mahusiano na kiongozi wa CCM, huwa anayageuza yale mahusiano kumvisha mwanachama yote anayemchukia ili wanachadema wamchukie. Kwa hiyo nawaomba wanachadema kokote walioko, kote kote Tanzania, wamchunguze Lema. Lema sio yule wa mwaka 2010, sio Lema wa mwaka 2015. Lema sasa hivi mmesikia Mchome anasema wanapiga vyote viwaji, lakini vile vile kama ni kunywa basi anywe kwa kujionyesha, asinywe kwa siri. Vitu vya kutumia kwa siri, ukija kwenye vyombo vya habari kama hivi unaweza kuongea vitu vya ajabu kama alivyoongea vya kuisema ofisi ya katibu mkuu. Ule naweza nikasema sio Lema, sio kichwa chake, ni vitu alivyokuwa ametumia. Na nyinyi waandishi wa habari mhojini Lema, kati ya Boniface ambaye anaita ni grupu la wauni, kati ya Boniface ambaye naishi na familia yangu hapa, naishi na mke wangu, naishi maisha ya ndoa na watoto wanne, kati ya mimi na yeye ambaye ameenda kumtelekeza mke Canada, anakaa mwenyewe Njiro, ni nani muhuni? Nani muhuni? Juzi juzi nimeona vyombo vya habari vimeripoti kuna mzee mmoja anaitwa Lema anakaa kwenye nyumba yake mwenyewe amefia ndani. Kwa nini asishauriwe na watu wake wa karibu akarudisha familia yake hapa, akaondokana na huo uhuni anaotaka kutuvisha sisi ni wahuni? Mimi nikiri na niseme Lema ndio muhuni namba moja. Mimi nina heshima zangu, nina maisha yangu, nina kazi yangu, na ninaweza kuishi ndani ya Chadema bila uongozi ambao ni tofauti na Lema. Lema hawezi kuishi bila uongozi, wala Lema hawezi kuishi bila ubunge. Ndio maana mpaka sasa hivi familia nusu iko Canada, yeye yuko hapa anabangaiza, akiona imekuwa vipi anapanda ndege anaondoka.